Msimu huu wa nne tunaendelea kusapoti nani za cervical cancer na Ocean Road, lakini pia tuna sapoti scholarship ya midwives pamoja na in partnership na Benjamin Mkapa Foundation. Kwa hiyo tuna cause mbili mwaka huu, tunaendelea awareness ya cervical cancer na Ocean Road, lakini pia tumeongeza kufanya scholarship kwa ajili ya midwives na Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusaidia kuendelea kuchangia kwenye afya ya mama na mtoto. Maandalizi yako vizuri kabisa. Tunaendelea kuhamasisha watu wajiandikishe, watu wajitokeze ili tuweze kufikia malengo. Mwaka huu tuna malengo ya kukusanya kwa kiasi kidogo sana at least milioni 300 kwa ajili ya kuchangia kozi hizi mbili. Kwa hiyo tutakuwa pale Dodoma, kutakuwa kuna burudani ya kutosha, tutaendelea kuwatangazia watu safu ya burudani, lakini pili, kutakuwa kuna usalama ambao watu wataweza kukimbia na kufanya mazoezi na kurudi salama kabisa.
Tutegemee makubwa, niseme tutegemee makubwa, makubwa mno. Kwa kipindi cha siku 3 mfululizo tunataka tubadilishe hali ya hewa ya jiji la Dodoma. Tunataka tubadilishe mandhari na watu watakachojisikia kimwili na kiroho. Tunachopeleka ni tiba kamili ya burudani. Kuanzia siku ya Ijumaa tuna jambo letu kubwa, lakini pia Jumamosi kutakuwa na pre-party ya nguvu na watu wa nguvu na ni wasafi mno, nipende kusema hivyo. Lakini na siku ya Jumapili pale uwanjani, baada ya mshamsha na zile mbio za ngiri mkia juu, baada ya hapo tutakuwa na zoezi zuri sana la burudani pale uwanjani. Wakazi wa Dodoma, kaeni sawa, tunaotoka nao kwenye mikoa mbalimbali, twendeni tukiwa sawa, tule matunda, tunywe maji ya kutosha. Kule ni kazi, ni raha, ni kuichangia afya ya mama na mtoto, lakini pia na sisi hatutakuwa nyuma kwenye eneo la burudani, hilo tunawaahidi.
Tuna supporters wengi sana. Main sponsor wetu mwaka huu ni Sanlam Insurance. Amekuwa pamoja nasi misimu yote mitatu iliyopita, lakini mwaka huu pia yuko pamoja nasi. Tuko na Jubilee, tuko na Garda World, tuko na Strategies, tuko na Mwananchi Communication, tuko na Pepsi, tuko na Azam. Najua mko pamoja na sisi, mnatusupport kabisa na mtakuwa mnairusha hii event live kutoka Dodoma. Kwa hiyo tuko na supporters wengi sana. Siwezi kuwa list wote, lakini tunawashukuru sana kwa support yao. Wengi wamekuwa wametusupport kuanzia msimu wa kwanza mpaka msimu wa tatu.
Tumejumuika na wenzetu NBC ambao ni partners wetu, na tumeona wanafanya jambo jema, wanafanya hizi marathon kwa ajili ya kuchangia afya ya mama na mtoto. Kwa nasi kwa sababu tumeona ni jambo jema, na sisi huwa tunajitoa kwa ajili ya jamii kama kurudisha kwa jamii, tumeona tushirikiane nao kwa hili jambo ambalo jema. Kwa hiyo ningeshauri pia makampuni mengine na watu wengine pia waweze kushiriki, waweze kuchangia, hata kama watakimbia basi wachangie ili kuweza kuchangia na kuwasaidia mama na watoto.
Wewe unakimbia kilomita ngapi?
Mimi nitakimbia kilomita 10.
Haya, tuandikie hapo jina lako na usain na kilomita ambazo utakimbia.
Ziko kilomita 5, kilomita 10, 21 na 42. Na sisi najua watu wengi sana wanauliza, tunatoa medali kwa kilomita zote mpaka kilomita 5. Kwa hiyo tuna mbio hizo 4.
Zawadi?
Zawadi ziko kwa mbio 3, kilomita 10, kilomita 21 na 42. Na mshindi wa kwanza 42 nadhani zawadi zilionekana tunampa milioni 10, atapata milioni 10. Lakini zawadi nyingine sasa hizo zimeshatangazwa, lakini ni zawadi nzuri kabisa naona.
Milioni 10 kwa maana ya kilomita 42 wanawake na wanaume.
Ndio. Kwenye kila mshindi, kwenye kila mbio, mshindi ni mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo it's 2 winners for every race.
Kwa majina naitwa Samuel Damian Komba, ni mwenyekiti wa Iringa Jogging Club ambayo inapatikana Iringa, Nyanda za Juu Kusini. Leo namshukuru Mungu nimeweza kuhudhuria Fun Run ya NBC Marathon ambayo inafanyika tarehe 23 wiki ijayo tu pale Dodoma. Hii inasisitiza sana wakazi wa Nyanda za Juu Kusini na majoga yote Tanzania na wananchi wote tuweze kushiriki kuchangia afya mama na mtoto, kuokoa maisha yao. Wote nawakaribisha sana katika NBC Marathon pale Dodoma. Mimi kama mwenyekiti wa Iringa Jogging Club na Iringa Jogging Club na Nyanda za Juu Kusini tutashiriki, tutakuwepo pale. Kwa hiyo tutashiriki kwa uhakika kabisa.
Kilomita ngapi?
Na klabu yangu tutakimbia kilomita 10 zinatosha.
Maandalizi naweza kusema mazuri. Binafsi nimekuwa na mazoezi ya mara kwa mara ambayo nafanya ya kukimbia kidogo kilomita 10, 15, ingawa kwenye NBC nitaenda 21 kama kawaida. Lakini nimekuwa nayafanya mara kwa mara na leo nimefurahi, nimejumuika na wadau wa NBC hapa, tumepasha kidogo kilomita 5.
Lakini kwa muda ambao umebaki takriban wiki na muda mzuri pia wa kufanya maandalizi zaidi, kwa hiyo niko tayari kwa kilomita 25 ndani ya Dodoma, ingawa nasikia kuna baridi kweli kweli.
Kimsingi ni kwamba niko tayari Mchox, na sijakuwa na muda mzuri kama ambavyo amekuwa nao mwenzangu Raymond katika siku za karibuni, lakini leo yani ile warm up kuelekea katika hiyo marathon yenyewe tarehe 23 imezidi kunipa hamasa ya kuhakikisha kwamba tarehe 23 na kuwepo at least kilomita 10 zitakuwa ni size yangu.
Ndogo zile.
Sio ndogo, sio ndogo Mchox. Kumbuka kwamba tuna full marathon kilomita 42, 21 ni half marathon. Sisi kilomita 10 ambayo tujafanya mazoezi muda mrefu nafikiri zinatutosha. Sio ndogo, sababu kuna watu wanakimbia kilomita 5 tu.
Fursa ni nyingi kwa sababu tunategemea kuleta Dodoma umati wa watu almost watu 9,000 10,000. Kwa hiyo you can imagine biashara, mzunguko wa pesa utaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wana Dodoma wajiandae kabisa kupokea umati huu, kuwatunza na kuwalisha. Kwa hiyo wanaouza vyakula, wanaouza vinywaji, wote wanapata fursa. Kwa hiyo fursa ni kubwa sana kwa sababu umati wa watu wengi utakuwa pale Dodoma. Lakini pia namna gani watu wanafika Dodoma? Kuna discount kwa ajili ya vikundi kutoka mabasi mbalimbali. Kuna BM Coach ametoa discount, kuna ABC ametoa discount, Precision ni mdau wetu mkubwa kabisa ametoa discount trip ya kwenda na kurudi Dodoma anafanya kwa 300,000 badala ya 700,000. Kwa hiyo hizi ni fursa zote ambazo zinarahisisha watu jinsi ya kufika Dodoma. Lakini ukifika Dodoma sasa, accommodation tutatangaza list ya wadau ambao wamepunguza bei kwa ajili ya kukaribisha wageni wanaoenda Dodoma.
Mimi naitwa Quick Rocka aka Kaka Fule Abu Charles, ni brand influencer wa NBC Dodoma Marathon. Yeah.
Unakimbia kilomita ngapi?
Mimi nakimbia kilomita 10 tu. Dodoma tarehe 23 Julai this year.
Sasa hivi usajili tulishafungua, watu wanaweza kujisajili kwenye mtandao www.event.nbc.co.tz. Ukiingia pale unaweza kujisajili kwa ajili ya kukimbia, lakini pia unaweza kuchangia tu kama sadaka kwa ajili ya kuchangia cause ambayo tunaisupport. Lakini kuanzia wiki ijayo tutafungua vituo rasmi kwa ajili ya usajili na kuchukua kiti za kukimbilia. Kwa hiyo tunahamasisha sana watu wajitokeze. Tiketi zinaendelea kupungua. Kwa mfano kilomita 10 zimebakia, tumeuza mpaka 90% na 21 tuko 85 hapo. Kwa hiyo wajitokeze wasije wakakosa nafasi kuchangia kozi hii nzuri kabisa ya mama na afya ya mama na mtoto. Hakuna mabadiliko ya ruti. Tunaanzia Jamhuri, uwanja wa Jamhuri na kurudi uwanja wa Jamhuri. Hakuna mabadiliko yote ya ruti.
Naongea wa mwisho kwa lengo moja tu, kutoa shukurani toka NBC kwenu nyote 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 kabisa mlioshiriki, nikianza kwa kuyataja baadhi ya makampuni tulioshirikiana nayo. Kwanza Sanlam, sijui wako wapi, siwaoni, lakini tulikuwa nao. Benjamin Mkapa na wengine wote ambao sitoweza kuwataja. Kwa kweli salamu zangu ni salamu tu za pongezi. Asanteni sana na tuonane Jumapili tarehe 23 mwezi Julai pale jijini Dodoma, makao makuu. Asanteni sana.
NBC daima karibu nawe.